Bwana, ikiwa Mei 23, ripoti za Global TV ni kutoka uwanja wa KMC Complex. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Idrisa. Tuko hapa kuripoti habari za kimichezo. Kubwa zaidi leo ni Media Open Day ya Young Africans. Kama ambavyo umeshuhudia na unaendelea kushuhudia kikosi cha Young Africans kikiendelea kufanya mazoezi katika baada ya mchezo wa pale jana dhidi ya Singida Black Stars na kushinda katika dimba hili hili. Leo wameanza na mazoezi kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Namungo, huku zikiwa zimesalia mechi zisizopungua 7 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Wao wanazitazama vipi? Tutazungumza pia na wachezaji wao wanazungumza nini kufuatia maandalizi hayo, lakini pia wanatazama ligi kuu soka Tanzania bara kwa namna gani mpaka sasa, mwenendo ukoje? Karibu sana na nikuache uendelee kufuatilia na kutazama namna ambavyo wachezaji wako hapa wanahakikisha kwamba wanafanya mazoezi kwa kina zaidi. Karibu. Yes, namna hii kama ambavyo unaendelea kushuhudia Young Africans wakiendelea kufanya mazoezi hapa katika uwanja wa KMC. Kikosi cha Young Africans ambacho kipo kimefika hapa ikiwa leo ni siku ya Media Day, siku ya kwenda kuzungumza na wachezaji kama ambavyo unashuhudia chini ya kocha Molini. Huyu hapa kwa sasa kocha mkuu wa Young Africans ambaye ameshikilia kikosi baada ya kuondoka kocha Pedro Gonçalves. Yeye ndiye kocha mkuu mpaka sasa. Huyu hapa ameaminiwa na yeye anaonyesha kile ambacho uko nacho. Tazama wachezaji hawa hapa, full kikosi, namuona Shehani, Kibwana, Faridi naye yuko hapa, Ninju, lakini Mwamnyeto naye yuko hapa. Magolikipa bado anaendelea kufanyishwa mazoezi. Masalanga namuona pale katika sehemu ya magolikipa simuoni Diala. Yes, namna hii nadhani siku hii ya leo kwenye mazoezi amekosekana, maana simuoni hapa. Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli huyu hapa naye namuona hapa kama ambavyo unamshuhudia yupo hapa kufanya mazoezi hayo. Tutakwenda kuzungumza pia na wachezaji tufahamu ni namna gani vipi wamejipanga hasa kwenda kumaliza msimu huu wa 2025 2026. Malengo yao ni yapi? Je, wamefanikiwa kwa asilimia ngapi mpaka sasa ikiwa imesalia michezo kwenye ligi kuu asilimia kubwa 7 kwa wale ambao wamewahi mpaka 6. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza leo ya kimichezo. Hii ni Global TV. Ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu hakikisha umesubscribe, lakini pia una ucomment na kulike. Utapata taarifa zetu kwa haraka zaidi pindi utakapoachia katika mitandao ya kijamii. Fulu kikosi kikiwa kimepumzika baada ya mazoezi ambayo walikuwa wanafanya ya fitness chini ya kocha wao Molini hapa. Tunaona kikosi chote kikiwa hapa, nyota wote wako hapa. Muda si mrefu tutazungumza nao wanazungumza nini mpaka sasa. Anda Bwile yuko hapa, Damalo wao wanasema Msukuma, naye yuko hapa bwana, wanaendelea kuenjoy boli. Tunaona section mbalimbali za mazoezi zikiwa zinaendelea, kocha wa fitness akiwa anawainua wachezaji kama ambavyo unaona waendelee na mazoezi. Yes, endelea kushuhudia na mimi ni kuache hapo. Tulia bana. Huyo ni Zimbwe. Baada ya kukosa michezo kadhaa watu walikuwa wanahoji kweli kweli, wamezungumza mengi kuhusiana na Zimbwe, wengine wakizungumza na dai, wengine na nini, lakini Zimbwe yuko hapa akiendelea kukimbia kupasha mwili kama ambavyo unashuhudia hapa. Nyota huyo wa Young Africans Mohamed Hussein, japo hilo jina la Zimbwe zamani ndio lilikuwa linatumika sana, lakini yuko hapa akiwa na jezi yake amevalia namba 15, anafanya warm up, anakimbia kimbia kuweka mwili sawa. Yes, namna hii.
You do it.
Yes. Wait. Okay. Before Wednesday, right? Tuesday.
Shemeji huyo eti memo tena.
Yaani amani.
Amani. Nani?
Oya, ongea na Luka kwanza. Tuwe miwani ya OKELLO tuwe kabisa. Huyo aende. Aende tuwe ya Tanzania. ATCL. ATCL jamani na Yanga kweli. Zai, kozi ya Kifaransa Zai. Hapo ni nakuja timu zinaongea Kifaransa. Bana, umeona hali alivyovaa leo? Kavaa bwanga naye. Jumatatu tutauana. Jumatatu tutauana. Mimi nakwambia.
Hapa na Mungu hapa. Lazima upendeze. Mimi lazima siwezi kufanana na Tobi bwana. Mimi na Tobi. Tobi wa Simba mimi nafanana hivi. Siwezi kufanana. Lazima nije kuna tofauti. Kazi yako. Kia deni. Nikiacha kazi Yanga naenda Ayoma media na wapiga kusafiri na ndege.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.